Haleluya! Karibu katika madhabahu hii ya Biblia Times. Namshukuru Mungu kwa neema zake na kibali hiki. Namshukuru pia kwa sababu ya kwako wewe ambaye unanisikiliza muda huu. Roho Mtakatifu akakujaza na ufahamu wa kuelewa hili jambo ambalo tunaenda kuzungumza. Damu ya Yesu Kristo ikatakase kila aina ya ufahamu ambao uko tayari kusikiliza. Na somo la leo linaenda kuhusu moja ya ndoto ambayo watu wengi wamekuwa wakiota, na changamoto kubwa ni kwamba wengi wamekuwa wakijali. Kusoma katika ile Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 15 inasema kwamba Mwenyezi Mungu siku zote ananena na sisi. Ananena na sisi sio mara moja, sio mara mbili. Na anazungumza na sisi kupitia ndoto, lakini pia maono ya usiku. Lakini changamoto kubwa ni kwamba hatujali. Na hii imekuwa ni shida kubwa sana ya watu wengi, sana sana sana. Wamekuwa wakichukulia ndoto kama sehemu tu ya, yani anaota tu anachukulia kawaida. Sasa kuna ndoto ambazo ukiota moja kwa moja adui anaachilia kitu ndani ya mwili wako. Na mara nyingi vitu vinaitwa deposit kwa Kiingereza. Maana yake ambacho unaoteshwa, adui anakuja katika ndoto kwa sababu roho yako haina nguvu ya kuweza kushindana naye, na unakuwa huna nguvu kwa sababu pengine hautembei katika uwepo wa Mungu. Hiyo ndo sababu kubwa, kwa maana ya kwamba bado hujawa tayari kuishi katika misingi ambayo Mungu anataka uishi. Kwa ambacho kinatokea katika ndoto, unaweza ukaota unakula nyama, na kuna wakati mwingine unaweza ukaota unakula nyama na asubuhi ukaamka kweli ukakuta kweli kuna pengine michuzi mdomoni. Kuna watu ambao wamewahi kuota anakunywa kinywaji ambacho hakijui. Kuna mtu ambaye kaota analambishwa kitu ambacho hakijui. Kuna mtu ambaye yupo kwenye sherehe na watu hawajui wanakula vyakula. Kuna watu wamefungamanishwa na maroho ya ajabu, ya ajabu sana kupitia hizi ndoto ambazo wanaota wanakula vitu. Sasa ndoto kama hiyo ni hatari kwa sababu adui anakuwa anaachilia kitu ndani ya mwili wako. Ukiota ndoto kama hiyo, hakikisha unaenda kwenye maombi moja kwa moja. Hakikisha unaomba kwa sababu tayari anakuwa ameachilia kitu kupitia ndoto. Kuna watu ambao wamewahi kuoteshwa ndoto za hivyo, na ili sasa hicho kitu kitoke, mara nyingi asilimia kubwa ni lazima ukitapike kwa sababu ni deposit. Maana yake njia ya kutoka, kwa sababu adui anakuwa hajakuwekea, ameweka kitu physical ambacho sio cha ulimwengu wa roho. Kaweka kitu ambacho kinashikika kwa damu na nyama. Amina. Kwa mara nyingi ili hicho kitu kitoke huwa wanatapika. Inabidi ukitapike hicho kitu kupitia maombi. Haunywi dawa sio ya madukani kwamba utapike. No, no, no. Ni Yesu ambaye anafanya hiyo kazi. Amina. Ni Yesu ambaye anafanya hiyo kazi ya uponyaji na anakutapisha hivyo vitu, unavitapika katika maombi. Amina. Katika maombi. Na hii ni ndoto ambayo watu wengi wanaota. Kama umeota, hakikisha unamrudia Mungu. Kwanza lazima uanze na toba, kwa sababu mpaka adui kapata huo uhalali, maana yake kuna sehemu umeacha lango, na mara nyingi huwa ni dhambi. Amina. Kwa hiyo cha kwanza ni toba, au nenda kaungame. Amina. Nenda kaungame, alafu sasa mrudie Mungu, mwambie kwamba una jambo naye unataka kuzungumza naye. Na yeye anasema kabisa kwamba eleza haki yako. Eleza haki yako, kwa maana yeye ni mwaminifu na mwenye haki. Amina. Kwa hiyo ni ndoto ambayo unatakiwa kuwa makini nayo. Tutaandaa video ambayo itakuwa na maombi special kwa ajili ya ndoto kama hiyo. Hakikisha unasikiliza hiyo video. Hakikisha umesubscribe katika YouTube channel hii ili video zinazokuja ziweze kukuletea notifications